Umepajuaje hapa nyumbani?
Ina maana mnafahamiana?
Ukisikia kumekucha, basi jua kabisa kumekucha haswa, kwa maana mambo yote yanawekwa hadharani ya kile kinachoendelea kumuhusu Benly kwa kile kitu ambacho anataka kumfanyia bibi yake. Na kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, hakikisha unaonesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Na pia nitoe angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video. Bwana, huenda ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, lakini hii ni video maalum kwa ajili ya review and promotion. Ila ukitaka kuitazama ikiwa kwenye mfumo wa original video, basi hakikisha unaingia hapa hapa YouTube, una search RK Movies, then unaitazama Siri ya Huba ikiwa kwenye mfumo wa original video. Ila ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata final review and promotion ya baadhi ya sini ambazo ama matukio ambayo tumeyapita. Sasa tunajua kwamba RK nini ambacho anapitia kwa sasa kwenye mapenzi yake, lakini amekuwa mtu ambaye kila akimpenda mwanamke yeye anaumizwa tu. Tunaona mwanamke wake wa mwisho kumuumiza ni Aisha. Japokuwa RK alikuwa anampenda sana, lakini kulikuwa kuna namna ya yeye kufanya, alibakia tu kuguzia maumivu. Sasa kwa Maria pamoja na Veso tunaona ndoa tayari imevunjika, yani mahusiano yao yamekwisha. Sasa huu ndo wakati ambao Maria anajuta, anaamua kurudi kwa RK kumuomba msamaha kwa yale yote ambaye alimfanyia. Mimi nikwambie kitu kwamba hakikisha kwa kila ambacho unakifanya, kwa matukio ambayo unayafanya, mabaya yawe mabaya, kuna siku lazima utajutia tu. Yaani kuna siku lazima utajutia tu matukio yako ambayo umeyafanya. Kwa maana hakuna tukio, hakuna lenye ubaya ambalo halikosi mwisho. Na kila tukio ambalo unalifanya, basi kaa ukijua kuwa kuna malipo yake. Sasa Maria sasa hivi anamuomba RK nafasi angalau warudiane, lakini RK anamwambia kuwa mara nyingi huwaga tunafeli sisi wenyewe pale ambapo tunatoka kwenye mahusiano, unakuja kumpenda mtu ambaye hata hauna hisia naye. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona RK anaamua kukiepusha. Yaani RK anajilinda sana, kwa maana aliapa kabisa kwamba yeye kwenye masuala ya mapenzi kwa sasa hivi hawezi akaendelea tena na masuala ya mapenzi. Yaani bora afanye vitu vingine, lakini yeye kwenye masuala ya mapenzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaona kwamba Maria anaanza kujutia maamuzi yake, huku akimwambia RK kwamba ina maana RK hauna hisia na mimi. Yaani kama RK alikuwa anampenda Aisha, alikuwa anampenda Maria, kwa kitu ambacho Maria amekuja kukifanya, sidhani kama RK atakuwa na hisia tena na Maria. Yaani kama ni upendo umekwisha, basi kaa ukijua kuwa umekwisha na umekwisha haswa, asitegemee tena kuwa na kwenye mahusiano na RK. Labda watabakia kuwa marafiki, lakini sio kuwa wapenzi tena. Yaani nafasi yake aliichezea mwenyewe. Kama ni bahati, basi aliichezea mwenyewe, na kaa ukijua kuwa nafasi yako ikipita, imepita. Siku hazirudi nyuma na siku hazigandi. Kwa hiyo wewe ukiganda unajikuta kuwa siku zinaenda na zinakuacha. Wewe ukirudi nyuma, basi siku zitakuwa zinaenda mbele na matukio yanaenda mbele. Kwa hiyo unakuja kushtuka, muda umekuacha. Ni vitu ambavyo inatakiwa tujifunze, vitu ambavyo inatakiwa tujifunze, na ni vitu ambavyo vinaonekana dhahiri na vinawatokea watu wengi sana, sio kwenye movie tu, hadi kwenye mazingira yetu ya kawaida ni vitu ambavyo vinatokea. Sasa kwenye mapenzi, tukija kwenye mapenzi ya Benson pamoja na Aisha, hapo ndipo tunagundua ukweli kwamba Aisha ampendi Benson hata kidogo, ila yupo na yeye kimaslahi. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa maana Benson alitumia gharama nyingi sana kumpata Aisha. Sasa hicho ni kitu ambacho kinamfanya Aisha na yeye aendelee kujishikiza kwa Benson, hali ya kuwa hana hisia na yeye, lakini tunaona ana ule moyo ama ana ile tabia ya kujishikiza kwa mtu ambaye ampendi. Bwana, hichi kitu waga ni kibaya sana. Na Benson aliambiwa ukweli kuwa hawezi. Benson aliambiwa ukweli na Aisha kwamba ampendi, hana hisia na yeye, ndo maana hawezi akalala naye. Mara ya kwanza alimdanganya kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ilienda Benson akajua ukweli kwamba huyu anafanya maigizo. Kama ana virusi vya ukimwi basi twende hospitalini tukapime. Lakini Aisha aligoma, na Benson ndipo alipomuuliza Aisha kwamba kama umepima na ukagundulika kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi nionyeshe dawa ambazo umepewa. Kwa maana ipo reality kabisa, ipo wazi kwamba ukienda hospitalini ukipima na ukikuta una maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi unapewa na dawa ya kuanza tiba kabisa. Yaani moja kwa moja unaunganishwa, unaanza dozi, kitu ambacho kinajulikana. Sasa kwa upande wa Aisha, yeye hakufanya hivyo. Ni kitu ambacho kilimpelekea Benson agundue ukweli kwamba kumbe wewe unanichezea, yani hauna maambukizi ya ukimwi wala nini, ila ni mchezo tu unaofanya. Sasa imeenda imeenda, ukweli umegundulika kuwa Aisha ampendi Benson. Yani tutegemee hivi karibuni huenda Aisha akatoka akarudi kwa RK tena wakaendelea na mapenzi yao kama kawaida, japokuwa kitu ambacho kitakuja kumweka RK mbali pamoja na Aisha ni hizi fununu ambazo zinatoka kwa Nice kuwa Aisha ni ndugu yake na RK. Bwana, twende sawa. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa uweke akilini, ni vitu ambavyo vitakuja kuyatenganisha mapenzi la RK pamoja na Aisha. Japokuwa RK haamini kuwa ni kweli, ni kitu ambacho bado hajakithibitisha, lakini akithibitisha naamini kuwa ataumia tena zaidi ya sana. Tutegemee kuviona hivyo vitu vikitokea hapo mbeleni. Lakini tukija kwenye sini ya mwisho ambayo leo tunaenda kuiangazia ni sini ya bibi yake na Benson pamoja na Veso. Kumbuka bibi yake na Benson ndo bosi kwenye kampuni, kwa hiyo Veso ni kijakazi. Sasa tunaona kuwa bibi yake na Benson kashtukia mchezo, kagundua kitu kuwa sasa inafikia hatua anamuuliza Veso kwamba naomba unambie nini ambacho waga mnakiongea endapo mkikaa na Benson. Nataka unambie, na ukiniambia mshahara wako nitakulipa mara mbili. Bwana, kwa mtu ambaye ana tamaa hawezi akaacha pesa zikiwa zimewekwa mezani. Sasa hapo ndipo tunagundua ukweli kwamba Veso ana tamaa, imefikia hatua anatoa siri za mwenzake. Aliyakuwa alikuwa anaambiwa akiaminika kuwa ni mtu ambaye ni msiri na siri haiwezi kutapakaa sehemu yoyote, lakini tunaona kwamba Veso anaamua kuitoa siri yake pamoja na Benson, tena kwa kumwambia bibi yake. Tena ni siri ambayo ilikuwa haitarajii bibi yake aijue kwa sasa, lakini anakuja kujua kwa kila ambacho kinaendelea kuwa Benson ana mpango wa kutaka kumuua bibi yake, na yote kwa yote ni kwa sababu ya hizo mali. Yaani Benson hafanyi kwa kitu kingine, ila anafanya kwa sababu ya hizo mali ambazo anaziona. Yeye ndo anataka hawe legacy, yani anataka hawe mlisi wa hizo mali. Sasa tunaona kuwa bibi yake anakuja kuambiwa ukweli na Veso kwamba huo ndo mpango ambao Benson yuko nao. Sasa hapa tunaona kabisa dhahiri kwamba mpango wa Benson wa kutaka kumuua bibi yake utakuwa umefeli. Labda atumie plani nyingine. Na kitu ambacho kinakwenda kugundulika ama kitakwenda kumuumiza ama kumtafuna Veso ni baada ya Benson kugundua ukweli kwamba Veso ndo alitoa siri.
Kwamba yeye ana nini ambacho ana kiplani, japokuwa Veso kaahidiwa mshahara mnene, hatoe mazungumzo yoyote ama hatoe kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kati yake pamoja na Benson, na Hawa anamwambia bibi yake. Sasa tunaona kwamba Veso na yeye anakubali kila kitu, yani kutoa siri za Benson. Sasa hapo ndipo kuna hatari bwana. Huu ulikuwa ni uchambuzi tu, review ya Siri ya Huba. Nikusisitize tu wewe mfuatiliaji, kama ukitaka kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye chaneli ya RK Movies uweze kuiangalia ikiwa kwenye mfumo wa original video. Hii ni Simulizi Play, Simulizi Plus. Thank you for watching. Bye bye. Tukutane kwenye next video.